Huyu bwana ametembea na mke wangu mimi. Sawa? Na kabla ya sijajua alikuwa ameshaanza ama la, nilikuwa nishaanza kumpa onyo, bwana achana na mke wangu mimi. Huyu ni mke wangu, nimemposa na nimemuoa, naomba umheshimu kama unavyoheshimu wake wa watu wengine.
Hapo hapo kwa mke wako, kwanza tungependa kujua hali ambayo mnaoishi ndani ya nyumba kama mke na mume iko vipi?
Kuhusu mimi na mke wangu hatuna matatizo yoyote kwa hapo nyuma. Ni matatizo tu ya kawaida ndani ya nyumba. Katika ndoa hakukosi migogoro ya hapa na pale.
Pengine ni yapi hayo tungependa kuyajua?
Akiufupi, kwa sababu nimekuja na kamera nini, afu inakuwa mambo ya ndani kuzungumza kama hivi mbele za media hivi inakuwa sio vizuri. Ila tu wewe mtu mzima unafahamu mambo magogoro ya ndani ya kuhusu maisha mtu na mke wake, ni hivyo tu.
Pengine udhani ya migogoro ya humo ndani ambayo ilikuwa inatokea pengine ndio chanzo ya kutokea hata mke wako kutoka na kijana hapa.
Kiupande wangu siwezi nikasema kwa kuhusu migogoro ya ndani ya nyumba yangu mimi ndio imesababisha mke wangu mimi kutoka na huyu kijana.
Ndio maana ningekuomba uweke wazi hiyo migogoro gani ambayo ndani ambayo mna nani kama mke na mume.
Ni masuala tu ya kifamilia. Mimi baina mimi na mke wangu kuna baadhi ya mambo tunakorofishana, sometimes tunakubaliana, ila sipendi kuzungumzia hilo. Hasa kikubwa nataka kuzungumzia nini nyinyi ni hasa kitu gani kilichofanya mpaka mmekuja kuhusu kuzungumza na mimi, kwa sababu bwana ameshakuja hii mara ya tatu nyumbani kwangu.
Nimekuuliza hiyo swali na maana kwa sababu gani ndoa nyingi sasa hivi inakuwa zinavunjika au watu wanagombana kwenye ndoa kutokana pengine baadhi ya wanawake kwa wanavyodai wao wanasema kwamba huwa hawatosheki katika ndoa zao, ndio maana wanatoka wanachepuka nje. Nikizungumzia swala zima la kutotosheka kwa ndoa, I mean kwamba pengine mume wake amridhishi katika swala zima la tendo la ndoa. Vipi kwa upande wako?
Kiupande wangu mimi kama mimi naweza nikazungumzia ni sawa kwa hicho ninachozungumzia kwa wanawake waliziki, ila bado nabaki kujua kwa wanawake ni wadhaifu, umetokea kwenye upande wetu katika viungo vyetu. Kwa hiyo usije kumpa asilimia nyingi mwanamke za kiufupi ni hivyo, ni wanawake hawajakamilika kiufupi. Mwanamke sio mkamilifu. Kwa hiyo anaweza akatoka kuwa ni uruka yake tu basi tu.
Kwa upande wako jambo hilo wewe ni fresh kabisa.
Mimi kwa upande wangu mimi sina tatizo, sina shaka na ndoa yangu, sawa. Ila tu mambo tumeingiliana hasa na huyu kijana. Maana kabla hayo mambo huyu kijana ndo ameanza kumfuatilia mke wangu. Mimi mpaka nimefanya tukio hili ulomuona huyu kijana nilishamuonya kabla. Sawa? Na inaonekana yeye ndio chanzo cha kumfuata mke wangu.
Lakini pia tulifanya interview mwanzo na kijana anasema kwamba mkeo ndo alimwanza kumapproach yeye kutokana na kazi ambazo amefanya za kupakana kucha huko.
Kiupande wao siwezi kusema kuwa ni nani kati yao. Mimi nazungumzia kwa upande wangu mimi na katika uchunguzi wangu mimi mpaka kufikia kufanya hili jambo hapa. Sawa? Kiupande wangu mimi mpaka kufikia kufanya hili jambo, kwa uchunguzi wangu mimi huyu kijana ndio kaanza kuleta namna gani kwa mke wangu, na nilishamuonya hapo kabla. Kwa hiyo kwa mume kuhusu mke wangu sifahamu hapo.
Baada ya kugundua sasa mkeo anakucheat, anatoka na ndugu yetu hapa, ulichukua hatua gani kama mume?
Mimi kama mimi, unajua mimi ni binadamu, sawa? Mimi ni binadamu na huyu ndugu yangu nilomfanyia hili jambo pia ni binadamu. Nilikaa chini na mke wangu nikamueleza, bwana, hiko kitendo unachokifanya na yule kijana, jaribu kuachana naye, utamtafutia matatizo. Basi na mimi katika uchunguzi wangu bado akaona endelea, nikamfuata na huyu kijana nikamuelewesha, naye kashindwa kunielewa, bado anaendelea naye. Basi sina jinsi, kama unavyomuona hapa.
Kwa swala zima ambalo tunaliona hapa, japo huko nyuma tulikuwa tunahisi tu ni wewe. Kwa hiyo jambo umethibitisha kwamba wewe ndio umelifanya.
Ya, kiufupi ni mimi nilifanya hilo jambo. Kwa sababu yule ni mke wangu na nilishawaambia, nilishawaonya, hivyo nimetokea ndo kama unavyomuona. Na yani mpaka kufikia hapa ni heshima yenu nyinyi. Maana sikutaka kuzungumza naye, nishamalizana naye. Yeye ni mwanaume, anajifanya yeye mwanaume, basi muonyeshana.
Na kwa upande wa mke wako sasa, kama kijana hapa umempa adhabu hiyo, Ya kuvimbishwa korodani zake. Upande wa mke wako au ndo mapenzi moto moto tena mmerudiana na nini? Shida kwa kijana hapa.
Kwa upande wake yeye mimi sitaki kujali. Kwa kuwa nilishamwambia hilo, sasa atajua yeye na Mungu wake na mambo yake. Mimi nishamalizana naye. Hivyo.
Mmezana naye mmeachana au bado mnaishi pamoja?
Mke wangu mimi sasa hivi yupo kwao. Yupo kwao. Ila bado sijaachana wala sijampata talaka, ila tupo katika mazungumzo tu hapa na pale.
Kama kumpumzisha.
Hivyo.
Na vipi sasa ikija kutokea kwa mara nyingine kwa mtu mwingine, utaendelea kuhukumu kwamba ni vijana wanamapproach mkeo au ni yeye mkeo sasa?
Hapo sasa mimi kama mimi ndo nitajua jinsi gani nifanye, kwa sababu mpaka kashafanya mara ya kwanza na nishamwambia. Kwa hiyo nitaangalia kwa ni shida ni mke wangu au shida ni nani. Hivyo yani.
Na katika ndoa yenu mmebahatika kupata watoto au bado hamna watoto?
Tuna mtoto mmoja.
Okay.
Tuna mtoto mmoja. Namshukuru Mungu pia.
Okay, basi kijana. Nadhani umemsikia ndugu yetu hapa kwa machache ambayo amezungumza, lakini najua umeyaelewa kabisa.
Naomba tu anisamehe.
Lakini amesema kwamba alishawahi kukuonya huko before. Kakuonya lakini ukawa unaendelea kutoka na mke wake. Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinakufanya wewe usipate kusikia hilo onyo? Kulitii.
Mama niko naomba anisamehe tu. Mimi binadamu sijakamilika. Ndio hivyo.
Na kwa upande huu pia tungependa uzungumze hilo swala na mume wake hapa akiwepo. Ni wewe ambaye ulikuwa umemwanza au ni yeye alikuwa amekuanza wewe?
Kanto naomba nisamehe basi. Basi.
Kwa hiyo ombi lako kubwa sana ni msamaha.
Basi.
Unadhani msamaha ndio utakuwa solution ya tatizo lako ambalo uko nalo sasa hivi hapa?
Sijajua kama nisamehe tu.
Na nadhani angekuwa na mke mtu ingekuwa ni vizuri sana, nasema kwa sababu ametoka yuko mkoa. Afikia mambo tunamaliza kiume hivyo. Bro, nadhani umemsikia ndugu yako hapa. Ombi lake kubwa sana kwako ni msamaha. Anaomba umsamehe.
Kiupande wangu mimi kumsamehe sio tatizo au kutokumsamehe sio tatizo pia. Ila mimi nimefanya, nimeamua kufanya na nimeshafanya. Sasa masuala ya msamaha hivyo, yani ningetaka huo msamaha kipindi namwambia awali kuhusu mke wangu, basi msamaha angekuwa kashaupata. Angeachana na ule mke wangu, haya mambo yasingemkuta. Kwa hiyo kwa sababu katafuta mwenyewe alichokipata, ndio hicho, mimi nishamalizana naye. Yani sina simdai, anidai, imeisha mimi na maisha yangu, mke wangu kama hivi sipo naye, ndoa yangu haijakaa kwenye msimamo kwa sababu ya kwake yeye. Kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza tena hapo. Mimi nimeshamalizana naye, imekwisha.
Kwa hiyo kwa sasa wewe msamaha ambao unataka utoe hapa ni hakuna kiufupi.
Yaani kifupi mimi kama mimi kwa upande wangu nilichokifanya nimeweza kukifanya tu, ila kwa kukitegua siwezi. Yaani kihivyo ni yani nimeweza kufanya ila kwa kutegua siwezi. Kwa hiyo sijui atajua mimi nishakunjua nafsi, akahangaika anapohangaika, ila kutegua mimi siwezi. Nimeweza kufanya tu. Kwa hiyo hivyo mimi nishakunjua.
Hapo hapo kwamba wewe umeweza kufanya tu hiki kitu kimtokee. Katika kufanya, njia gani ambazo ulikuwa umetumia wewe kufanya hili jambo? Ni wewe ulipewa maelekezo au pengine ulitoka ukaenda kwa mtu na akaenda kutengeneza mambo yote?
Kikubwa ni mambo ya kiimani, sawa? Ni mambo ya kiimani. Kwa hiyo singependa vizuri kuzungumzia katika masuala ya kamera hivi watu wakasikia. Lakini mambo yapo na yanafanyika. Kama hivyo unavyomuona, si unamuona anapata shida. Hivyo kwa hiyo mambo yapo na yanafanyika. Kwa haijalishi nimemfuata mtu, haijalishi ni mimi mwenyewe, ila yanafanyika. Ila kwa mimi nimeweza tu kufanya, ila kutoa siwezi. Atanisamehe.
Ndugu yangu, umesikia swala zima ambalo anazungumzia kaka yetu hapa?
Naumia.
Anateseka kweli sana. Sana sana sana. Maana anakwambia alikuwa na issue zake, anategemewa na yeye na ndugu zake apate kufanya kazi, atume pesa, lakini sasa hivi hawezi kufanya issue.